JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Guys, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chipya kwa siku ya leo. E bana, hii ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Anayeongea hapa ni Fido Mafunguo, mwanaume asiyekuwa na michupo. Nyuma ya kamera niko na Boaz, na leo tunakwenda kukuletea taarifa, habari mbalimbali za wafanyabiashara mitaani. Kuja piga story na Blaza hapa aweze kutuambia ni situation ipi wanayoipitia huko kitaa, lakini pia kutupa michongo na kuweza kutupa elimu kwa sisi ambao kidogo tunatamani kuingia kwenye biashara. So karibu sana. Blaza, vipi kaka?
Sawa kwema?
Ikwema kama kawa kangu.
Mzima. Fresh.
Habari za kazi zikoje?
Ah, namshukuru Mungu.
Naona uko so happy blaza.
Yeah.
Mambo sio mabaya kabisa.
Sio mabaya kabisa.
Huko kuna tisha au tusije au tuje huko?
Ah, kawaida tu moja tu.
Tuje.
Yeah.
So blaza, leo tumekutembelea ndio tunataka tupige story kuhusiana na biashara, lakini pia utatufundisha kidogo kuhusu changamoto za biashara unazozipitia huku mitaani na faida zimekaaje kaaje yani. Kwanza tutaki kuweza kufahamu kwanza kwa majina unaitwa nani?
Yeah, kwa majina mimi naitwa Hussein. Yeah, kwa jina maarufu naitwa Vincent. Ndio jina ya biashara yangu hiyo.
Vincent. Naona hapa rangi ndo zimejaa sana, vitu kama vya ufundi ufundi hivi ndo vimejaa sana.
Yaani hapa ni duka la ujenzi. Ya kama kawaida kabisa.
Duka la ujenzi.
Yeah.
Maana hii ni mara chache sana kwa hizi pande zetu kuonekana, lakini wewe nakuona uko na hivi vitu. Alafu sio vya gharama ndogo. Ipi siri ya mafanikio bro?
Sio mafanikio ni kawaida tu kaka.
Ni kawaida tu.
Yeah.
Lakini pia bro, tungependa kuweza kujua pengine ilikuwaje labda mpaka ukaingia kwenye biashara, labda ni mtaji wako peke yako, labda umewezeshwa na mtu, kitu kama na hicho.
Ya poa. Mimi cha kwanza ni mtaji wangu binafsi. Yeah. Na cha pili unajua hela, kupata hela upambanie kwanza hela kwanza.
Pambanie hela.
Ehe, upambanie hela ndio unapata hela.
Ndio.
Yeah.
Unajua wapo vijana wengi ambao wanapambana kweli blaza. Wanapambana kuisaka hela lakini mpaka sasa bado hawajafanikiwa. Tuzungumzie kwa upande wako wewe ilikuwaje kuwaje labda mpaka kufikia hapa, labda hela zako ulikuwa unazitunzaje mpaka ifike stage leo hii unamiliki duka bro?
Ya poa. Mimi bado ukiniangalia bado nikiangalia kijana tu.
Sana.
Ya, na mimi hela zangu mimi nilipambana. Niliwahi kumtumikia blaza. Niliwahi kumtumikia blaza hapa kwetu ambaye anaitwa Zumbe.
Zumbe.
Ya, ule ni blaza yangu.
Ndio.
Niliwahi kutumika naye muda mrefu tu. Na duka ambalo nilikuwa natumika ilikuwa duka kama ile hapa la ujenzi. Ya, mpaka mimi nimefika hapa ni kwa sababu yake. Kwa sababu nimetumika kwake na akanifunza vingi tu. Unajua kufunza mtu sio kusema paka mchukulie ubao na chaki ndio namfunza, hapana. Ile kumweka tu kwenye duka lako tu ni elimu tosha.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ulipambana na Zumbe akakufunza baadhi, akakufunza step za biashara ni 1 2 3, ukitaka kufanya biashara, ukitaka kuweza biashara inatakiwa uwe hivi hivi na hivi. Lakini pia ulijiepusha na nini? Nini ambacho pengine unahisi ungekishikilia kwa kipindi kile usingelifika hapa?
Ya poa, nishukuru sana kwa kuniuliza swali kama hilo. So unajua mtu akiwa kwenye utafutaji, cha kwanza ujiepushe kwanza na wanawake.
Ndio.
Cha pili jiepushe na starehe za ulimwengu.
Wanawake ni sumu sana kwenye hizi biashara.
Yaani starehe zozote zile jiepushe nazo. Ya, jo blaza pale ni mtu ambaye ni mtu kwanza ambaye anajulikana hapa kambini.
Ndio.
Na cha pili ni mtu simple sana. Ya, na alikuwa anatufunza, unajua dogo, tafuta hela, ukipata hela tu mwanamke yoyote tu utampata tu. Yaani kiufupi alikuwa anatuepusha na mambo ya hasara, hasara kwenye hela. Na maana nilijifunza vingi sana kwake, nikajiepusha na wanawake, nikajiepusha na sijui makundi ya vijana wa sasa hivi hapa, sijui vinywaji nini na nini, vitu kama hivyo. Yaani kifupi nikakuwa kama vile mbaili. Yeah.
Ubaili, ukawa mbaili. Hiyo ni nidhamu ya pesa hiyo.
Yeah, yaani asikufiche mtu.
Ndio.
Mfanyabiashara yoyote yule au mtu yoyote yule akiingia kwenye biashara lazima awe mbaili. Na ubaili sio kusema kwamba hauwezi kula, hauwezi kuvaa, hauwezi kusaidia mtu, hapana.
Ila ubaili unakuaga. Na maana ubaili nani kutokutumia pesa vibaya au kutokutoa pesa kimpangilio. Ya.
Kwa tukizungumzia neno ubaili hapo ni nidhamu ya pesa kifupi. Ni namna ya kupanga hela yako, hii hela no inatakiwa ifanye kazi 1 2 3 na sio kuiweka kwenye mambo ambayo sio muhimu, kitu kama na hicho. So ningependa kupata ufafanuzi kidogo, maana wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao kidogo nao pia walianza na walikuwa ni wagumu kweli ukiangalia, lakini mwisho wa siku walititia tu na ghafla wakawa wamefunga vibanda. Hiyo waga inasababishwa na nini?
Ya, unajua mimi siwezi nikajua kila mtu utafutaji wake. Mimi najua utafutaji wangu kwa jinsi ambavyo nilivyoanza na mpaka nilivyofikia hapa. Mimi mwenyewe ndo najua. Na wale wengine ambao wanaoanza hadi wanafika kipindi chao wanatitia, wenyewe ndo wanajua kwa nani nilititia sehemu gani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikajua kwamba walititia namna gani, ila naweza nikafafanua tu kwa kifupi. Ya, inawezekana ni matumizi mabaya. Matumizi mabaya ndio tu.
Lakini pia vipi labda kuhusiana na swala zima la uteja limekaje kaje kwa kipato, labda kwa siku mapato unayopata hapa kwenye kazi yako pengine yanaridhisha au ndo hivyo tu?
Sawa. Kwa kipato cha kwanza mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa hicho kidogo ninachokipata mimi. Sababu ni kidogo kwa watu wengine. Ni kwa upande wangu mimi ni kikubwa sana tu, kwa sababu kisingekuwa kikubwa kwangu sidhani kama ningefika hapa, kwa sababu nilivyoanza na mpaka hivi namshukuru Mungu, na hichi kipato ninachokipata ni kikubwa sana kwangu kwa upande wangu ya. Na nakisamini sana tu. Sana tu.
Unakithamini sana.
Sana tu bro.
Lakini pia kwa makadirio pengine labda ni tuseme namba ya wateja, unaweza kabla una makadirio kusema kwamba kwa siku mimi hapa labda naingiza wateja 100 au 200, labda kuna siku ambazo kabisa anakosa hata mmoja, vitu kama na
Ya poa. Sijui kama naweza nikasema kwamba nikadirie kwamba kwa siku naingiza wateja sijui wangapi nini, sijui. Lakini kusema kwamba nianze asubuhi hadi jioni yani bila hata mteja, hapana.
hiyo. Je, kutokea kwako
Iliwahi kutokeaga kipindi nikingali naanza. Tunajua mwanzo wote ni mgumu.
hapo ulikuwa hujazoeleka?
Kipindi nikingali naanza baba, ilikuwa ni changamoto kabisa, ilikuwa ni mtafutano kabisa. Lakini kwa sasa hivi Mungu ana bless ya, licha kwamba hakujai foreni ya wateja, lakini haiwezi kaanza asubuhi hadi jioni sipate mteja, hapana.
Kwa basi una neno lipi la kuweza kuwashauri wale ambao pengine wanatamani kufanya biashara kama hizi? Maana wapo wengi waga wana matamanio ya kufanya biashara lakini hawafikiri kufanya biashara kama hizi za ujenzi. Wanakimbilia kwenye duka hizi za taka, duka za vitu vingine vingine, na wengi wao ndo hao ambao wanafeli. Ndio maana mimi nilikwambia bwana, wewe ni mtu ambaye kidogo upo tofauti na wengine kwa haya maeneo. Una duka lako la nanili na kidogo umeshatufafanulia, lakini pia mtu aliye kuweka kwenye biashara na kukufundisha alikuacha kwenye misingi mizuri, na sasa hivi unaendelea unazidi kumwakilisha. Lile jina lake bado lipo linaishi ndani yako. Una neno lipi la kuweza kuwashauri hao wengine ambao wanaogopa kuingia kwenye hizi biashara?
Ya cha kwanza mimi napiga big up sana kwa brother Zumbe, kwa sababu toka aanze kuajiri watu na kufundisha. Juu ukiajiri mtu na maana unamfunza biashara. Ya, mimi ndio mtu ambaye nimefanya mfano hapa kambini. Sio kwa kujitapa, hapana. Na kufanya mfano wa mtu ni akili ya mtu kwanza.
Ndio.
Mimi nampa big up sana kwa brother Zumbe alipo, alinifunza nani vyema tu.
Ndio.
Na nikienda kwa vijana wa hapa kwetu ambao wanajihusisha na mambo tofauti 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 na kujua kwamba nini ambao wanaweza wakafanya kuhusiana na maisha yao au kupambania maisha yao, ni kuwakaribisha kwenye talent ya biashara. Tunajua mtu anapofanya biashara yake ni mtu ambaye yuko tofauti, cha kwanza. Yuko tofauti na mtu mwingine. Kwa sababu gani?
We kila muda unawaza tu ni biashara. Kama mimi hapa hivi nawaza tu ni biashara, na mpaka sasa hivi na mimi naweka wadogo zangu hapa ya nawafunza nawatengeneza hapa hivi.
Unawatengeneza.
Nimeshakuwa hapa hivi, nimeshakuwa na watu tangu mimi hivi, nimeshakuwa na watu wa 4 ambao nisha kutumika nao hapa, lakini wote ni wa ndugu zangu ya. Na mmoja ambaye alikaa kwenye misingi kabisa anaitwa Bwana Kuzuboi Wanamani ya. Huyu dogo nilimkubali kwa sababu aliingia kwenye performance yangu ya, ikabidi yeye afanye nini? Afanye biashara
Kwa hiyo saizi naye ajitegemea.
ya. Dogo sasa hivi anajitegemea ya. Sote tuko pana, yani sisi sote hapa tuko sehemu moja, lakini dogo anajitegemea kivyake. Lakini walio wengi wanasema sijui Vincent Hussein ameshakuwa na duka mbili, lakini sio hivyo ya. Ni dogo tu, nilimwambia dogo wewe kaa hapo, sababu hapa kipindi ambapo nimeanza ni wa kufanya mixer. Nadhani nikisema mixer sinaeleweka. Ya, hapa mimi talent yangu ilikuwa ni nani, bidhaa vya ujenzi. Lakini baada ya changamoto ya uanzilishi wa biashara hapa maeneo hapa ikakuwa vigumu sana ya. Kwa sababu nilikuwa nafanya siku hata kupata hata mteja hata mmoja wa kununua ni wa kuuliza tu.
Ikabidi uwe na mix sasa ya vitu.
Ya, hiyo iliniletea changamoto sana na yani mpaka kuanza kujutia nimeharibu hela yangu. Na unajua mtu ambaye yuko kwenye majukumu kipindi hicho, mke wangu bado akingali mjamzito bro, ya nusu ni nikatishi biashara. Lakini nilipata idea nifanye mixer, nikafanya mixer na hivi vitu vya takataka sijui mapipi nini, nikafanya hivyo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hivyo vitu ndio vilinipa support sana. Mpaka sasa hivi nikafika lengo langu mimi kuanzilisha hapa likatimia, nikabidi nifanye nini, nikavitoa. Lakini nilivyovitoa, ndugu wangu ambaye tulikuwa tunatumika naye hapa tukasapotiana kufuatana na idea yake, akachukua hiyo nafasi hivyo.
Kaviendeleza kiupande mwingine. Bana, wewe ambao ulikuwa unamsikia hapa ni Vincent na ni moja kati ya wafanyabiashara mkoani Kigoma. Lakini pia bana itabidi awape location. Ametupa mambo mengi sana, ametufungua akili. Baadhi ya vijana ambao pia walikuwa hawana matamanio ya biashara, I think hebu mnaweza mkajifunza kitu. So tungependa baadhi ya kutoa location sehemu yake kwa wale wasiopafahamu, labda wanaweza kuwa na uhitaji wa vitu alafu akafikiri havipo, kumbe vipo. Awape location. Basi wape location.
Ya, mimi kwa majina naitwa Hussein Vincent, naishi Yashi 1 na ninapotumikia kazi yangu karibu na kanisa la Kadafi. Yaani ukifika kanisa la Kadafi hapo mmenifikia kabisa, vifaa vya ujenzi vipo kabisa. Yaani ukisikia vifaa vya ujenzi uje hapa utavipata. Sijui kama una kapeti nini na nini, vitu kama hivyo, yani vyuma vyuma, marangi vyote vipo hapa kabisa, misumari, vitu kama hivyo. Ya, hadi unga ni mafuta ya taa ile kule kwetu Kongo tunaita petrol.
Mna
Ya, mimi nauza hapa tena bei nafuu.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.